Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahiba fillah, tunaendelea na kitabu chetu Sarihu Sunnati Tabari, na leo tupo katika nukta ambayo alqaulu fil imani ziyadatuhu wa nuqsanihi au nuqsanuhu, maudhuu ambayo yanayozungumzia kuhusiana na iman, kule kuzidi kwake pamoja na kupungua kwake. Nukta hii kabla ya kuingia au somo hilo, kabla ya kueleza, nitoe tambihi walau kwa uchache katika jambo hili. Jambo hili la al-imanu hal yazidu wa yanqus, je, inazidi na kupungua? Kwamba kupitia madhehebu ya Ahlu Sunna al-imanu qawlun, kwamba imani inakusanya kauli, wal amalu na vitendo. Yazidu bitaa, kwamba imani inazidi kwa kupitia taa, wa yanqus bil ma'siyati, na pia imani inapungua kwa kufanya maasi. Wal qawlu, tukisema kauli, yashtamilu qawlu alqalbi, kwamba inabeba yale maneno ya moyoni, wa qawlu lisani, na kukusanya maneno ya ulimini. Wal amalu yashtamilu amalu alqalbi, na pia upande wa matendo hukusanya matendo ya moyoni. Wal amalu aljawarih, na kukusanya matendo ya viungo. Na thibitisho la hilo kauluhu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ambaye anzala sakinata, ametelemsha utulivu, fi qulubil mu'minina, katika nyoyo za waumini, liyazdadu imanan, ili awazidishe imani, ma'al imanihim, pamoja na imani zao, kwamba wao wanaamini lakini kutokana na yale matukio na vile na hivi, basi matukio hayo lengo Allah subhanahu wa ta'ala azidishe imani pamoja na imani zao. Wa hadha nasu sarihan, na hiyo ndio nas ambayo ilikuwa wazi, fi anna al-imana yazid, kuamini kwamba iman inazidi. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu, basi kuna miongoni mwao walionena, ayyukum zadathu hadhihi al-iman, nani katika nyinyi kutokana na tukio hilo imani yake imezidi. Fa amma alladhina amanu, basi ama wale ambao walioamini, fazadathum, basi pakazidi kwa wao imanan, imani, wahum, na kwa wao yastabshirun, wamebashiriwa mazuri. Katika surati Tauba tunaona pia hapa kwamba imani ina nafasi ya kuzidi. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina qala lahumun nas, kwa wale ambao walisema kuambia wale watu, inna nnasa qad jama'u, hakika watu wamejikusanya, lakum, kwa ajili yenu, waje kuwapiga, waje kuwadhuru nyinyi, wale wanafiki au wale ambao walioleta zile taarifa.
Wakati walijiandaa na vita, huku wao walikuwa bado hawakujiandaa na uchache wao, wakaja kuwatia hofu. Lakini angalia walivyowatia hofu kwamba fakhshawhum, waogopeni wao, lakini ikatokea nini? Fazadahum imanan, imani zao zikafanyaje? Zikawa zimezidi, wakahofishwa wakati wa uoga, lakini kule kutiwa kwao uoga wao ikawa ndo sehemu ya kuzidi imani zao. Katika surati Imran sikosee. Fahadhi alaya tabayyan, hakika hii inabainisha anna al-imana yazid, kwamba imani inafanyeje? Inazidi. Na ad-dalilu nuqsani al-iman, na dalili ya kupungua kwa imani ni kwamba idha thabatat, na pindi itakapothibiti ziyadatu, kule kuzidi kwa imani, thabata anna lahu muqabilan, basi kutathibiti kuna mukabila, kinyume na kuzidi. Tukija kinyume na kuzidi na nini? Wa huwa nuqsan, ni huko ndio kupungua. Lianna nnasa laisu fil imani ala darajatin wahid, kwa sababu binadamu haiwezekani wote wakawa katika daraja moja, haiwezekani. Kila mmoja ana imani yake vile itakavyokuwa Allah amemkadiria pamoja na matendo yake, kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, hadithi mpaka mwisho. Na ndani ya hadithi hii kwamba ithbatu anna al-iman au lil-imani shu'ba, imani kuna shu'ba, yani kuna mafungu yani ya imani, kuna nafasi za imani, wa darajati, pamoja na daraja zake, sawa eh? Wa min alhadithi aidan qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam anin nisa, kuambia wanawake au kuhusiana na wanawake, ma raaitu min naqisati al-aqli wa dini, kama hivi kuhusiana na masala ya mwanamke kupata hedhi na nini, kuto kufanyaje kutekeleza baadhi za ibada. Pia ni hadithi ilijulisha kwamba nini, kuna mapungufu ndani ya imani, ndani ya dini yao. Na katika jambo hilo kiundani pia kuna firqa ambao khalifu ahli sunna, wamewakhalifu ahli sunna fil imani, kuhusiana na jambo hili la nini, la imani, kwamba inazidi au inapungua, wao wamekhalifu. Miongoni firqa ya kwanza ni Murjia, kundi hilo la Murjia, kwamba khalifu ahlu sunna, wao wamewakhalifu ahlu sunna fi haqiqati al-iman, kuhusiana na ile hakika ya iman, na wao hawaitakidi juu ya imani kwamba inabeba kwa kutamka na matendo, hawaamini hivyo. Na pia wakasema baadhi yao al-imanu huwa tasdiqu biqalbi faqat. Katika hao Murjia wao wanaitakidi kwamba al-imanu huwa tasdiq, ni kule wewe kusema tu nimeamini, biqalbi, kwa moyo wako, faqat, basi, wala hitaji uende sijui ukaswali ukafanye nini utoe zaka. Wao hilo hawaliitakidi, madamu tu umeshasema kwamba nimeamini, basi inatosheza kwako wewe juu ya kusema kule kuamini. Wa baadhuhum adkhala qawli wa akhraj al-amal, wengine wakasema kwamba wewe ukishasema tu mimi tosha nimeamini, haihitaji hata useme moyoni, hahitaji uitakidi kwa moyo wetu, tamko lako kusema nimeamini basi yakfi, inatosha. Hawa ni firqatu Murji'a. Na amma ahlu sunna, na tukizungumzia ahlu sunna, faqalu, wanasema al-imanu qawlu wa amal, imani inakusanya kauli na nini na matendo. Yazidu wa yankus, inazidi imani pamoja na kupungua. Na kadhalika kuna kundi jingine linaitwa Alkaramia, sikosei kama hivi. Hao Karamia qalu innal imana huwa qaulun bil lisan, wao wanaitakidi kwamba imani ni kule kusema kwa ulimi. Wa hadha aidha mukhalifa litarifi ahlu sunna, na itikadi hiyo ipo kinyume na ahlu sunna. Lianna al-imana inda ahlu sunna, kwa sababu imani mbele ya watu ahlu sunna laisa mujarradu kalamil bilisan, hawaitakidi kwamba ahlu sunna kwamba imani ni kule kusema tu kwa ulimi wako, kama tulivyopita kwamba lazima uitakidi kwa moyo. Kadhalika kuna kundi jingine al-Khawarij, kundi hilo la Khawarij. Na al-Khawarij wafaqu, wao wameafikiana ahlu sunna na vile wanavyoitakidi ahlu sunna fi anna al-a'mali dakhila fil musamma al-iman, wanaitakidi kwamba matendo pia inaingia katika kuongeza imani au kupunguza imani. Lakini hawa Khawarij sasa ghallu, wamepituka mipaka, wamevuka mipaka. Faqalu, wakasema innal muslima, hakika muislamu, idha irtakaba kabira, pindi atakapokuwa amefanya madhambi mengi mengi, madhambi makubwa ya kharaja min alislam, huyu anakuwa katoka kwenye nini? Kwenye Uislamu. Hao ni Khawarij, itikadi yao hivi. Ama ahlu sunna, ama kuhusiana na mada hiyo au nukta hii ya mtu kufanya madhambi makubwa, kufanya madhambi mara kwa mara, ama upande wa ahlu sunna, faqalu, wao wanasema kwamba al-asiya, mtu asi, la yukaffiru bimujarradi irtiqabi kabir, kwamba hatolewi katika Uislamu kwa kule kufanya madhambi yake makubwa, mtu asi, ma lam yastahillaha au an yaqa fi niqsa fi naqis min nawaqis alislam, muda ambapo atakapokuwa amejiepusha vile vipengele ambavyo vya mtu kutoka katika nini, katika vichanguzi miongoni katika vichanguzi vya Uislamu, kama tulivyosoma kile kitabu kinaitwa Nawaqidh alislam, kama mtu akawa anafanya madhambi lakini madhambi yake anayafanya lakini hakuyafanya yale yenye kumtoa katika Uislamu, basi ahlu sunna hawamtoi huyo katika Uislamu, bali atabaki katika mtu ambaye ni asi, atabaki mtu asi. Kwa hiyo falimanu inda ahlu sunna yazidu bitaa, kwamba imani katika upande wa ahlu sunna uzidi kwa taa, na wayankus bil ma'siya, na upungua imani kwa kupitia matendo ya maasi. Wala yazulu kulli mujarrad al ma'siya, na wala hawamtoi mtu ambaye mwenye kufanya madhambi kumtoa katika nini, katika Uislamu. Kwa hiyo hapa tumeona kuna tofauti mkubwa sana, kuhusiana na jambo hili au nukta hii. Tukirudi katika darasa letu, anasema kwamba Sheikh, alqawlu fil imani ziyadatuhu wa nuqsanuhu, maelezo kauli zilizokuja kuambatana kuhusiana na imani, kuzidi kwake na kupungua kwake. Wa amma alqawlu fil imani, ama kauli maelezo kuhusiana na imani, hal huwa qaulun, je imani inakusanya kauli, wa amalun, na matendo. Wa hal yazidu, na je imani inazidi, wa yankus, na kupungua, am la, ama hapana, ziada fihi, kuzidi ndani yake, wala nukusani, wala kupungua. Fa inna sawaba fihi, basi lililokuwa sawa sawa ndani yake, qaulun, ni kauli iliyonenwa, man qala, kwa sema, huwa qaulun wa amalu, nayo ni imani, kauli na matendo. Yazidu, huzidi imani, wa yankusu, na kupungua imani. Wabihi, na kwa hayo, jaa alkhabar, ilikuja habari, an jamaati, kutoka katika jamaa, min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa alayhi madha, na wale juu ya jambo hilo waliopita, ahludini, Watu wa dini, wa fadhli, pamoja na ubora, wa fadhli, pamoja na ubora. Wamesema nini? Hadathana Muhammad ibnu Ali ibnu Hasan ibnu Shaqiqi qala, ameeleza saalna, alituuliza sisi Aba Abdillah Ahmad ibnu Hanbali radhiyallahu anhu anil imani, kuhusiana na imani, fi maana ziyadati wa nuqsan, katika maana iliyokuja kuzidi na kupungua kwa imani. Faqala, akasema hadathana Hasan ibn Musa al-Ashaibu hadathana, ametusimulia sisi Hammad ibn Salamata an Abi Ja'far al-Khatami an abihi an jaddihi Umair ibn Habib qala al-iman, qala, akaeleza al-imanu kwamba hiyo imani yazidu wa yankusu, inazidi na kupungua, imani inazidi na kupungua. Faqila, basi pakasema, faqila, pakasemwa, wama ziyadatuhu, na ipi ziada yake, wama nuqsanuhu, na kupi kupungua kwake. Faqala, akasema idha dhakarna Allah, na pindi atakapotajwa kwetu sisi Allah, fahamidnahu, tunamuhimidi yeye, wasabbihnahu, na tunamsabihi yeye Allah, fadhalika ziyadatuhu, fadhalika ziyadatuhu, na huko ndiyo kuzidi kwake imani. Wa idha ghafalna, na pindi tukighafilika kwetu, wadhayana, na kudhaika, kunyongeka kwetu sisi, wanasina, na kusahau kwetu sisi, fadhalika nuqsanuhu, basi huko ndio kupungua kwa imani zetu. Hadathana Aliyun, ametueleza sisi Ali ibn Sahli Ar-Ramliyu, hadathana Al-Walid ibn Muslim qala, amesema sami'tu Auza'i, nilimsikia Auza'i wa Malik ibn Anas, pamoja na Malik ibn Anas, wa Sa'id ibn Abdul Aziz, na Saidi kijana wa Abdul Aziz rahimahullah, rehma za Allah ziwe juu yao. Yunkiruna, wanakanusha. Qala man yaqul, aliyesema, qala, alisema, man yaqul, anayesema, innal iman iqraru bila amal, hakika iman ni kukiri pasipo kufanya matendo. Maana kwamba ukisema tumeamini wala hauhitajiwi kuswali. Wao walikuwa wakikanusha hilo kwamba sio hivyo, sio hivyo. Wayakuluna, wanasema baada ya kumkanusha kwamba sio hivyo, wanasema la imana, hakuna imani illa biamali, isipokuwa kwa kufanya kazi, kwa kufanya matendo, uswali, toe zaka na wala amalu, na wala ithibitishi matendo yako kwamba wewe ni mwenye kuamini, illa bil iman, isipokuwa kwa imani. Kwa hiyo imani haikamiliki isipokuwa kwa matendo, na matendo hayakamilishi kuwa ni alama ya imani isipokuwa kwa kuamini. Tusimame hapa biaunillah, kwa sababu hatua ya mbele pia tazungumza alqaulu fi alfadhi alibadi bilquran, kuhusiana Qurani, vipi baadhi ya watu wanavyoitakidi. Subhanaka bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.